Jina naitwa Makeke Moses John, ni dereva wa gari hili T 540 DZW. Nilikuwa natokea Mbaruku, nimebeba mchele naelekea Arusha. Nilipofika maeneo haya, ajali ilipotokea, dereva wa gari ndogo akawa na overtake magari mawili, ndipo nikakutana naye uso kwa uso na kupata ajali.
Wilaya hii ya Wangingombe katika kijiji kinachoitwa Litundu, ambapo kuna gari aina ya IT 5103 aina ya Honda Shuttle ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Tunduma na ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye amefahamika kwa jina la Baharuni Hakim Nyarusi. Huyu ana miaka 31, ni mkazi wa eneo la Ilembula hapa hapa Wangingombe. Gari hii imegongana uso kwa uso na gari aina ya Benz Semi-Trailer ambayo ina namba 540 DZW ikiwa na tela 200 T 265 BYJ ikiwa na shehena ya mchele kutokea Mbeya kuelekea Arusha ikiendeshwa na dereva ambaye amefahamika kwa jina la Makeke Son of Moses John, huyu ni mkazi wa Arusha. Kwa hiyo zilipokutana katika eneo hili, hii gari ndogo ilikuwa ina overtake magari mengine mawili na ikakutana uso kwa uso na hii gari aina ya Benzi, ambapo sasa katika hali ya kushangaza gari hii ndogo ilikuwa ikiwa spidi sana. Kwa hiyo dereva wa gari hii kubwa akashindwa la kufanya, na baada ya kugongana ikahama kutoka upande ule wa kulia kwenda upande wa kushoto, ambapo ilitoka kabisa nje ya mstari. Na katika tukio hili, katika hii gari aina ya Shuttle Honda kulikuwa na dereva pamoja na abiria mmoja ambaye abiria amefahamika kwa jina la Emmanuel, anaitwa Ambakisye. Huyu ni mkazi wa Mbagala. Kwa hiyo dereva wa gari hii ndogo pamoja na abiria wamepoteza maisha papo hapo, lakini tumefanya jitihada za kuweza kulikwamua gari pamoja na miili ya marehemu tumeshaipeleka hospitalini kwa ajili ya uchunguzi wa daktari na hatua zingine za kisheria zitachukuliwa. Kwa hiyo dereva wa gari hii kubwa aina ya Benzi yeye tunamshikilia kwa maana ya kupata maelezo na hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Lakini ni wito wangu kwa madereva ambao wanasafiri umbali mrefu kuchukua tahadhari wanapokuwa wana overtake katika barabara kuu hii, kwa sababu magari ni mengi na usipochukua tahadhari unasababisha madhara makubwa kama haya yaliyotokea. Kwa hiyo ni wito wangu kwa madereva wengine kuchukua tahadhari hiyo ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika.